Mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama Baba,
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana.
Bwana asifiwe sana. Mtazamaji wangu nashukuru sana kwa sababu tumekutana tena. Mungu wa uzima awabariki sana. Asante sana kwa sababu ya vile umezidi na kuandika ujumbe zako. May God bless you. Hata leo nataka uniandikie ujumbe wako wa kile unataka tukuombee katika hizi namba ziko hapa juu ya screen, yani prayer line. Andika tu hapo na hakika tutakuombea na Mungu atakubariki sana. Jambo lingine ni ya kwamba direction ya kanisa tuko hapa panaitwa Huruma Pilot, na kukaribisha katika kila siku ya Sunday, Tuesday, Wednesday and Friday. Hizo ni katikati za wiki, Tuesday, Wednesday and Friday. Na hiyo nakuanga na ukombozi, prophecy na pia kuna kuaga na jazwa na Roho Mtakatifu na mambo inakuwa mzuri. May God bless you. Nataka sasa tuingie katika kipindi na ujumbe wa siku ya leo ni moto. Maana unasema ya kwamba utapatiwa mantle, you'll be given a mantle. God bless you. Tuingie katika kipindi.
Ingia nami kwenye kitabu cha Samueli. Nitakuhubiria ujumbe ambao unaujua vizuri sana. Samueli 17 tutaenda na wewe. Samueli wa kwanza 17 twende na wewe, na Mungu leo kuna kitu atatenda. Gusa mwenzako mwambie kuna kitu Mungu atatenda. Haleluya.
Amen.
Ukifika hapo sema amen. Umefika? Inasema ya kwamba the Philistines gathered for battle. Bwana asifiwe sana. Hapo unaweza kuunderline battle. The Philistines gathered for battle in Socoh, a town in Judah. They camped a place called Ephes Dammim between Socoh and Azekah. 2. Saul and the Israelites assembled and camped into the valley of Elah, where they got ready to fight. Bwana asifiwe sana.
Amen.
To fight the Philistine. Biblia inasema ya kwamba the Philistine line up one hill and the Israelites on another with a valley between them. A man named Goliath from the city of Gath came out from the Philistine camp to challenge the Israelites. He was nearly 3 meters tall and wore bronze armor that weighed about 57 kilograms and a bronze helmet. Luka na twende mstari wa 16 inasema ya kwamba Goliath challenged the Israelites every morning and evening for 40 days. Bwana asifiwe sana. Enda na mimi mstari wake wa 33. 33 hapo hapo tu. No, answered Saul. How could you fight him? You are just a boy, and he has been a soldier all his life. This very day, the Lord will put you in my power. I will defeat you and cut off your head, and I will give the body of the Philistine soldier to the birds and animals to eat. Bwana asifiwe sana. Then the whole world will know that Israel has a God. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka niongee kuhusu kitu ambacho watu wengi ambao hawajuagi. Bwana asifiwe sana. Nitafundisha kidogo kisha nitaingia katika mahubiri. Daudi alikuwa kijana wa Jesse, na maandiko inasema ya kwamba yeye kazi yake haikuwa ya vita, hakuwa mwanajeshi, lakini kazi yake ilikuwa ni kulisha mbuzi za baba yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba vile aliendelea na kulisha mbuzi za baba yake, kuna watu walikuwa wamezaliwa pamoja na wao, nao watu hawa walikuwa ni vijana saba. Bwana asifiwe sana. Maana wote vijana walikuwa nane, lakini wale walitangulia Daudi walikuwa saba. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba wakati Daudi Alienda kupelekea watu vijana wao chakula, maana walikuwa wote army. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa army katika serikali ya Sauli. Haleluya.
Amen.
Na maandiko inasema akapata wakati mmoja Israeli wamekaliwa sawasawa. Haleluya.
Amen.
Na ya kwamba hakuna mtu hata mmoja wa Israeli angeweza kuinua kinywa chake. Haleluya.
Amen.
Goliathi alikuwa pale na alikuwa na nguvu mingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nataka nikuambia kwamba hata kama wako na nguvu, haleluya, hawako na nguvu kuliko Mungu wako.
Amen.
Hawako na nguvu kuliko yule Mungu tunatumikia.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kitafanyika hapa na ninajua utakumbuka maishani mwako yote.
Oh yes.
Maana I'm about to do a miracle. Bwana asifiwe sana.
Oh yes. Amen.
Si kwa nguvu zangu ila kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo Daudi alikuwa pale, akaona wana wa Israeli hakuna hata mmoja anatokea kupigana na mtu ambaye anaitwa Goliathi. Maana Wafilisti walikuwa wamejipanga na wakatoa shujaa wao ambaye alikuwa anaitwa Goliathi na alikuwa na fiti 3. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba alikuwa karibu, alikuwa na mita 3, ni karibu fiti 10. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gusa mwenzako mwambie hata kama ni mrefu kuniliko, lazima nitamwangusha. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba Goliathi akaingia. Gusa mwenzako mwambie Goliathi ameingia. Haleluya. Leo kuna mambo ambayo inaenda kufanyika. Leo kuna vitu ambazo zinaenda kufanyika. Hata kama Goliathi ameingia, naye Mungu ameingia, naye Jehova ameingia, na nguvu za Mungu zimeingia, ushindi wa Bwana umeingia. Goliathi akasema hakuna Mungu Israeli, lakini wacha nikuambie, leo itajulikana ni upande gani Jehova yupo. Leo itajulikana ni nani tunatumikia. Leo itajulikana ni Mungu gani ambaye anasema na anatenda. Leo itajulikana kwa waganga wa kwenu uko Jesus Winner. Leo itajulikana kwa wachawi wa kwenu uko mahali hapa, maana leo lazima Bwana akakimbilia Mfilisti, akaachilia jiwe.
Umesikia neno la Bwana. Sasa nataka nikuigize katika ushuhuda, usikie vile Mungu amefanya mahali hapa. Hakika Jehova ametenda mambo makuu na mambo ya maajabu sana. Kuna huyu dada alikuja hapa ametafuta passport sana, ametafuta passport, lakini Roho wa Mungu akamwahidi ya kwamba atapokea passport na akapokea. Na sasa hivi tunaongea na wewe ako ng'ambo, ako ng'ambo. Kuna mwingine yako hapo. Huyu dada alikuja hapa Tuesday, Roho wa Mungu akasema ya kwamba anaenda kupokea ploti, na akaenda na akapokea. Utamuona akishuhudia. God bless you.
Bwana asifiwe tena.
Yes.
Kwa majina Chepkemei, nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen.
Nashiriki Jesus Winner Narok. Na nilikuja hapa last like 2 weeks ago.
Yes. Yes.
Nilikuwa na shida, nilikuwa sina amani na tena nilikuwa na shida, nilikuwa nataka kwenda ng'ambo.
Ndio.
Nikakuja hapa, pastor akaniombea, akaniambia mimi nitaenda ng'ambo.
Yes. Yes.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu wakati nilitoka hapa nikaenda training, nikaenda nikapanga laini ya passport.
Yes. Ndio.
Nashukuru Mungu wa Jesus Winner kwa sababu watu walikuwa wanaungana, watu walikuwa wanapeana pesa, mimi sikukuwa na lolote.
Ndio. Yes.
Lakini Mungu wa Jesus Winner alinishughulikia. Nikapata passport.
Oh, tupigie Yesu makofi. Jesus apokee sifa zote na utukufu.
Nikapata good contact.
Yes.
Safari yangu ni next week.
Guy.
Nikaona sitakaa.
Jesus.
Nikaona sitakaa Nairobi, lazima nikuje Jesus Winner Eldoret kushuhudia yale Mungu wa Jesus Winner amenitendea.
Oh yes. Oh Jesus. Nani anakumbuka huyu dada akikuja hapa na akihudumiwa pale na pastor? Oh, tulikuwa hapa siku. Oh yes, naona kuna watu. Tupigie Yesu makofi mazuri kabisa. Oh, tunatumikia Mungu ambaye anatenda. Tunatumikia Mungu ambaye anatenda.
Yaani ni Mungu wa Jesus Winner, ni Mungu.
Oh yes.
Hata ule mama alikuwa anatupeleka kupeleka hiyo passport, hakunipeleka hata Nyayo.
Ndio.
I just went alone.
Oh Jesus.
Wakati nilirudisha barua, nimepata barua ya passport, alishangaa.
Ndio.
Akasema nimekuwa nikiongana 12,000, 13,000, 15,000, lakini wewe umekuja bila hata mimi kupeana pesa.
Oh. Jesus. Jesus.
Yaani sijui niambie nini Mungu wa Jesus.
Oh.
Nimeokoka, naitwa Mama Chalo kutoka Munyaka. Mimi shuhuda yangu ni nilikuwa hapa siku ya Tuesday mahali hapa. Nilikuwa nimekalia hii kiti. Wakati mtumishi wa Mungu alianza kuhudumia watu, akaniambia nipokee plot yenye nitajenga mpaka lentils. Wapendwa, wacha niwaambie, ukikuta mahali hapo usione kama ni kawaida. Wakati mtumishi anahudumu, mamangu akanipigia simu Wednesday, akaniambia kuna shamba inakatwa mahali hapa ploti moja, na ningeomba mtoto yangu ukuje upokee hii plot. Sasa nikamwambia mamangu, na sina pesa yenye inatosha. Akaniambia kuja tuende tuongee kwa huyo mwenye anauza hiyo plot. Hakika nilienda siku ya Friday. Nikamwambia Mungu, hakika sina pesa yote, lakini najua kwako yote yanawezekana. Wakati niliingia katika hiyo nyumba, nikaongea na huyo mama. Kaniambia ni kweli lipa pesa yenye unataka. Na hii wiki kabla ishe, nitaita survey na kukatie 50 by 100. Nashukuru kwa sababu hiyo plot iko karibu na barabara na hakika nitajenga rentals.
Mtazamaji, umeona yote na Mungu akubariki sana kwa sababu ya wakati wako. Sasa nataka nikuombee, lakini kabla nikuombee, ningetaka nikuambia kwamba kwa saa hii sifanyi ibada kwa sababu ya hii janga limetupata la corona. Nataka tuzidi na kuomba na kuombea nchi yetu. Najua ya kwamba itaondoka tu. Kwa hivyo kwa saa hii sina hizi ibada za katikati ya wiki ama Sunday mpaka wakati ambapo tutapatiwa mwelekeo na serikali. Na kwa hivyo ningetaka nikwambia kwamba ukae nyumbani, stay home. Mambo itakuwa mzuri. Sasa nataka nikuombee tu ukiwa hapo nyumbani. Nataka tu hata kama uko mgonjwa mahali popote panakuuma ama ile shida uko naye, uguze tu na mkono wako. Nikiomba tu nikimaliza, najua malaika atakuwa amekuguza na Mungu anaenda kuonekana. Basi wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiye milele, nakuja mbele zako mtakatifu na kuinua ni kwa sababu ya taifa letu la Kenya Bwana. Mimi najua hili taifa unalipenda na najua ya kwamba hii corona Bwana Yesu unakuja kuiondoa. Baba, nakemea hiyo magonjwa katika jina la damu ya Yesu Kristo. Pia Mungu wa mbinguni, na inua mfalme jina lako. Kuna huyu mfalme wa ajabu mtazamaji, ako na shida, mfalme wa ajabu, ako na magonjwa, anaumwa Bwana. Mungu wa mbinguni, nataka nitangaze uponyaji katika maisha yake, na achilia neema ya uponyaji, na achilia uponyaji, uponyaji, uponyaji. Wacha akapone katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni ukamuinue, na hata wale ambao wanahangaika na mapepo na majini na uchawi, Baba, zote nimezivunja katika jina la Yesu Kristo. Natangaza hii nyumba iko huru na Yakobo wamebarikiwa na wameinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na hata kuamini, sema amen. Shalom, shalom, shalom. Tukutane masaa haya haya kwenye kipindi hiki hiki na katika hii runinga tu. God bless you.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama Baba,
Simama mwenyewe.